Naitwa Crispin Bernard Kalinga, afisa habari wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Kwanza kabisa nipongeze timu ya Young Africans ya Tanzania ambayo kwa siku ya jana imepata ushindi mnono dhidi ya mtani wake wa jadi wa Simba kwa magoli 5 namna hiyo. Lakini jambo la pili, tumetoka huko kwenye maonesho ya SIDO kitaifa kwa mwaka 2023 ambayo yalikuwa yanafanyika katika mkoa wa Njombe katika viwanja vya Sabasaba. Halmashauri ya wilaya ya Ludewa tulishiriki kikamilifu maonesho ya SIDO ya kitaifa kwa mwaka 2023, lakini pia sasa tumerudi wilayani kwetu Ludewa kwa ajili ya kuendelea kutekeleza majukumu mengine ya kiserikali. Kwa mwezi wa 9 na mwezi wa 10, lakini pia kwa mwezi wa 11 huu kuelekea mwezi Disemba tutakuwa na ziara. Mwezi wa 9 tumefanya ziara mbalimbali kwenye miradi ya kimaendeleo inayotekelezwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa, kwa maana ya tarafa ile ya Mwambao, tukamaliza kata zote za tarafa ya Mwambao, tukaja tarafa hii ya Mawengi, tumefanya ziara kwenye kata zote za tarafa ya Mawengi, lakini pia tumefanya tarafa kwenye wilaya ile ya Liganga, tumemaliza kata zote za Liganga, na mwisho tukamaliza ile tarafa ya Mlangali na tumemaliza kata zote za tarafa ya Mlangali. Na mwezi huu wa 11 mwaka 2023, kuanzia siku ya kesho tarehe 7 ya mwezi wa 11 tutakuwa na ziara ya kikazi kwenye tarafa ya Masasi. Tarafa ya Masasi ikiwa na kata 5. Tutaanza kule tarafa ya kata ya Ruhuhu, tutakuja kata ya Manda, tutakuja kata ya Masasi, tutakuja kata ya Luilo, tutamaliza na ile kata ya Nkomang'ombe. Hivyo huko kote tutakwenda kuiangazia miradi yote ya kimaendeleo inayotekelezwa kwenye tarafa hiyo ya Masasi. Iko miradi mingi ambayo inatekelezwa ambayo serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa fedha za kutekeleza miradi mbalimbali kwenye kada ya elimu, kada ya afya, miundombinu ya barabara, madini ya makaa ya mawe na mengine mengi. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote tuendelee kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia bila kusahau tovuti yetu pamoja na YouTube channel yetu ya Ludewa. Tutaweka miradi yote ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yetu, haswa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa.